Na nilikuwa nafikiria wakati wowote umesha hata kuwa na watu, unasikia mtu unaambiwa siku hizi mtu fulani amenyamaza, haongeangi. Mtu fulani siku hizi hataki kusema chochote. Ukimuuliza swali anasema tu ni sawa, haongei. Hiyo ni ishara ya kuonyesha kuna shida. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani angetaka tunyamaze. Wakati ule unanyamaza, hata tukiketi na wewe ninyamaze tu, niulize ukoaje, niko sawa, ni sawa, na sisemi kitu ingine. Na wewe kwa macho hata ya mwili unaona kuna kitu ningetakikana niseme. Hata kuna watu mnaweza mketi mahali mketi, mnaongea mnaongea, mtu mmoja unasikia kwamba hataki kusema chochote, kuna kuanga na shida. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati ule unaongea ndio msaada wako unaanza kupatikana. Sahihi ukiwa na njaa kabisa na ulizwe uko sawa, useme sawa. Hutaki kusema, unasikia kama utaibika kusema niko na njaa. Shetani angetaka unyamaze ili ulale njaa, lakini Mungu ametupatia hiyo nafasi ya kuwa tukiongea, tukisema, tukinena, kwa sababu ni neno lake linatuambia hivyo. Bwana asifiwe. Mhubiri mmoja akasema ya kwamba a closed mouth is a closed destiny. Wakati ule umefunga kinywa chako, kama wewe mtu ambaye unaamini Mungu, saa ile umefunga kinywa chako, umeanza kuua hatima yako. Bwana asifiwe. Neno la Bwana si linatuambia niiteni na nitawaitika. Kwa hivyo tusipomuita atajuaje tunamuhitaji? Hiyo ndiyo hatari ya kunyamaza. Wakati wowote Bwana hata anatuma watumishi wake. Kama sasa siwezi kuja nisimame tu hapa ninyamaze. Nisipoongea hamutajua mapenzi ya Bwana ilikuwa nini. Nisipoongea hautajua sauti ya Bwana ilikuwa gani. Kwa hivyo kuongea ni kusudi moja la Bwana anataka tuwe tukifanya kila wakati, and especially sasa wakati huu tunapitia mambo magumu. Bwana asifiwe. Wakati huu majira imebadilika, Mungu anataka tuongee, na ninajua uko hapa siku ya leo, labda kuna mambo unasikia, this is the way, hivi ndivyo ningetaka jamii yangu iwe, hivi ndivyo ningetaka watoto wangu wawe. Inatakikana uanze kuongea hivyo, kutangaza hivyo, kwa sababu Bwana anasema just declare a thing and it shall be established. Tangaza jambo lolote ukiniamini mimi Mungu, na mimi nitalitimiza. Haleluya, Bwana asifiwe. Na pia tunakumbushwa kwamba ati nguvu za uhai na mauti ziko wapi? Ziko hapa kwa ulimi wetu, na ulimi ndio unatoa sasa nini? Maneno inatoka kwa mdomo. Usinyamaze katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. It is the desire of God to hear us, ama ni mapenzi ya Bwana kusikia tukinena yale mambo ambayo tunaamini. Haleluya. Wakati ule tuko na mikutano hapa, sisi hutengeneza brochure, tunatengeneza bana inawekwa pale kwa gate. Bwana asifiwe. Hiyo ukisoma ukipita, unajua ni nini inaendelea huko. Tusipotangaza hivyo, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kutangaza, kuna inner healing conference itakuwa tarehe fulani. Tusipofanya hivyo, nani atajua? Usipotangaza yale mambo unataka, nani ataelewa? Usipomwomba Bwana kwa sauti, atasikiaje? Kwa sababu anatuambia niiteni na nitawaitika, na niwaonyeshe mambo makubwa ambayo hata hamjawahi yafikiria. Kwa hivyo kuna mambo makubwa imefichwa kwa sababu hatujaitana. Kuna mambo makubwa hatujaonyeshwa kwa sababu tumenyamaza. Kwa hivyo siku ya leo Bwana anatuambia, nataka mtangaze, nataka mfungue vinywa vyenu, nataka mnene maneno kulingana na imani yenu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo usikubali hata kunyamazishwa. Usinyamazishwe na mtu, usinyamazishwe na situation. Kuna situation ukuambia ya kwamba hautaongea. Kuna situation ukuambia kwamba umeisha, hauna sauti, lakini afadhali unene. Haleluya! Watu wasikie ya kwamba unapitia jambo ngumu kuliko kunyamaza. Na sasa ile nasema ya kwamba tusinyamaze, sio sasa kunyamazia watu, tusinyamazie Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tumeenda Maombi Tuesday tulikuwa Prayer Mountain kuomba, na tukaambiwa na mtumishi mmoja wa Mungu ya kwamba watu wengi hawataki mahali watakuja kuomba. Haleluya! Watu wengi wamenyamazishwa kwa sababu ukienda Prayer Mountain lazima utanena na Mungu, si ndio? So unakuta watu wengi hawakuwa wanataka kukuja hiyo siku kwa sababu wanajua hapo hakuna kitu kingine, hapo hakuna mahubiri, hapo ni unene na sauti. Na ukiingia huko unasikia watu wanaitana Mungu wakiwa mbali mbali mbali. Bwana asifiwe. Na ninaamini ya kwamba this is the time tusinyamaze katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ninajua hata tukiangalia mambo vile inaendelea katika nchi yetu, mambo mingi ni ya kutunyamazisha, mambo mingi ni ya kunyamazisha wenye imani, mambo mingi ni ya kunyamazisha jamii, kunyamazisha watoto, kunyamazisha maendeleo. Lakini Mungu anatuambia msinyamaze, niiteni, nitaonyesha sasa mambo ambayo hamkuwa mnayajua. Fungueni vinywa vyenu, mtangaze mambo, na mimi Mungu nitayathibitisha. Haleluya. Tukisoma Marko 11 mstari wa 23 inasema hivi. Marko 11 mstari wa 23. Haleluya. Cha nisome tu na Kiswahili na Bwana atatufunulia mapenzi yake. Haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Wacha nisome Marko 11 mstari wa 23 inasema, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana asifiwe. Yeyote ambaye atafanya nini? Atakayeuambia mlima. Siku hizi kuna milima mingi, labda uko na mlima wa deni umesimama hapo mbele yako. Neno la Bwana inasema aje? Sio hata kuomba, ni kunena sasa. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba yeyote, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, huo mlima ambao umesimama mbele yako, ikiwa utauambia aje? Ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo ayasemayo yametukia. Bwana asifiwe. Yeyote yule, na kila mmoja wetu tuko na milima. Haleluya. Mimi niko na mlima wangu, wewe uko na mlima wako. Neno la Bwana linatuambia tusinyamaze, tuambie huu mlima ng'oka, ujitumbukize kwa bahari, na tusiwe na shaka, tuamini hivyo tumeambia mlima, ndivyo itakavyofanyika. Hapa ni kufungua mdomo. Haleluya. Hapa ni kwa yule mtu ambaye hatanyamaza. It will be done for him. Vile utatangaza, vile utasema, unenee malango yako, unenee hiyo shida ambayo imekukodolea macho, uiambie kutoka siku ya leo, neno la Bwana limenipatia uwezo, ng'oka utoke uende kwa bahari. Itafanyika hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hii kama vile niliwaambia, sio mimi nitakuja kuambia mlima wako ung'oke. Wewe siku ya leo lazima uambie na mdomo wako, kwa sababu wewe ndio unajua uchungu, wewe ndio unajua vile umekukalia, wewe ndio unajua vile umeteseka, wewe ndio utatoa sauti na uchungu na uambie mlima ng'oka katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio miracle, ama hiyo ndio ile miujiza adui amefanya nini? Ameficha wakati ule ametunyamazisha. Na niko hapa kusema ya kwamba do not remain silent in the mighty name of Jesus. Wakati ule umenyamaza, uharibifu utakuja. Wakati ule umenyamaza, wingu la giza linakuja. Lakini wakati ule unaongea, wacha niwaulize, wakati ule nyumba unasikia kwamba nyumba imevunjwa, si ni adui anasikizanga, anajua leo hao hasijasikia wakiongea, sijasikia sufuria zikianguka, Sijasikia watu wakiongea stories za manini, wanajua hiyo nyumba hakuna mtu. Kwa hivyo adui atakuja afanye nini? Mwisho agatua mlango juu anajua hakuna mtu, lakini saa ile mnaongea huko ndani, anajua na huko kuna watu. Hata usiku zile nyumba unasikia ilivunjwa usiku, ni mtu mwizi anapita na anajua huko hakuna sauti, lakini wakati ule kuna sauti, kunajulikana hiyo nyumba iko na mtu. Haleluya! Na wewe usinyamaze, Bwana asifiwe. Kuna adui anazurura akitafuta ni wapi ataingia. Wacha asikie sauti ikitoka kwa kinywa chako ndani ya nyumba yako, katika jina la Yesu. Haleluya! Na usiseme kama wazazi. Wazazi, Mungu atusaidie. Kuna wakati wazazi tunaweza sumbuliwa na mtoto mpaka useme kucoka kumwirorera na maitho. Ushawahi fanya hivyo? Unasema sitakuwa sasa nikisema kitu nitampatia macho. Hapo ni kuanguka, tunakuwa tumeanguka. Usinyamaze, haleluya. Usiangalie na macho, nena sauti na useme hivi ndivyo nataka iwe. Bwana asifiwe. Mimi siku hizi namwangalia hivi, hiyo tuache. Hiyo ni silaha ya shetani ili watoto wetu waangamizwe. Sisi wazazi, wazee na wamama, lazima tuanze kupaza sauti tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hata wakati ule uko mgonjwa, maumivu imejaa kwa mwili, sometimes unaweza kuwa umetibiwa na hiyo tiba na huwezi tibiwa upone, dawa umekunywa, saa ingine unaambiwa hakuna tiba, but there are times unahitajika sasa uinuke na sauti useme, nimekataa, mimi sitakufa, nimekataa haya magonjwa, na uanze kuyakausha kupitia mdomo wako katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Unaona sehemu umenyamaza, ndiyo watu wengi wamenyamazia hali nyingi, lakini siku ya leo tutafanya mambo differently, kwa sababu lazima siku ya leo tutapaza sauti zetu, lazima tutafungua vinywa vyetu na tuseme yale mambo hatutaki, hatutaki. Haleluya! Na ile tutakubali, hiyo ndiyo itatendeka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakati ule Mungu ametuumba na ametujaza na Roho wake, baada ya kupokea Yesu Kristo, ni kufanywa tumefanywa watu ambao watatawala pamoja na Kristo. Tunapewa utawala. Bwana asifiwe. Wewe ambaye umeokoka, umejazwa Roho, umepewa utawale, umefanywa mtu wa kutawala pamoja na Kristo. Na wakati wote Mungu anataka kufanya kitu, we are the ambassadors. Haleluya. Sisi ndio wakilishi wake. Kwa hivyo sisi ndio wafalme. Haleluya. Sisi ndio tunatawala ile area ambayo tumepewa, kwa sababu ukiambiwa tawala, hata sasa hivi ukiambia, tuseme uambie Alex, nataka uongoze youth, ni kuonyesha ya kwamba umempatia authority awe akiwasaidia mahali fulani. Wakati wote unaambiwa Mungu amekufanya mtawala, kuna sehemu amekupatia ya kutawala. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna, there is no king without a kingdom. Hallelujah. Na hiyo kingdom tumepewa ni tuwe tukichukua authority, tukichukua power kulingana na neno la Bwana. Hiyo ndiyo katiba yetu. Haleluya. Na tunaitangaza, tunapitisha mambo kulingana na hiyo katiba yetu ya neno la Bwana, na hauwezi nyamaza. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata ukienda kotini, hakimu akipitisha kesi yoyote, si anarefer to constitution inasema nini, na amepima hiyo kesi na mwishowe amesema kulingana na kesi hii, sheria fungu fulani, sehemu fulani, hii ndivyo nimeamua. Nasi ambao tumeokoka na tumejazwa Roho, neno la Bwana tunaweza kuwa tukisema kulingana na hiyo hali, nasimama na hili neno na nimepitisha hili katika jina la Yesu. Hallelujah. That is the power in the word of the Lord katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kwa hivyo hakuna kunyamaza, ni kutangaza mambo ili tuweze kuona Mungu akileta mabadiliko kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo nataka tusome, nataka kuruka kidogo, tusome Ezekiel, tusome Ezekiel. Haleluya. Ezekieli 37. Tunaijua? Tunajua Ezekiel 37.
Inasema nini? The dry bones. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tukiangalia yale mambo, kuna mambo mengi kama hivyo nimesema hapo mbeleni, inakaa kama haiwezi badilika. Ukiangalia labda hata economy ya nchi yetu unashindwa itabadilikaje. Haleluya. Ukiangalia vile mambo inaendelea kwa mabiashara unashindwa itabadilikaje. Mambo imekauka kabisa, mifuko ya watu imekauka, si ndio? Si ndio? Sio kama vile ilikuwa hapo mbeleni. Mazao imeisha, mazao imekauka. Ni kwa neema tu tunasimama. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Na hata kabla niseme hivyo, tunakumbuka hata mtu kama Danieli. Danieli alikuwa mtu ambaye alikuwa anaomba na kumwita Bwana, na haikujalisha ni wakati gani, kama wameambiwa wanyamaze, kama wameambiwa hakuna kuomba, alikuwa anaomba. Na ningetaka kukupatia advice, hata ikiwa sio fasting and praying unafanya kila wakati, uwe na masaa katika kalenda yako ama diary ya kila siku, huo ukijua labda kutoka saa 12 mpaka saa 3, hata ikiwa ninakula sijafunga, kuna mambo nitakuwa nikitangaza inahusu jamii yangu, ama inahusu watoto wangu, inahusu kazi yangu, inahusu nchi yetu. Haleluya! Uwe na timetable, uwe na wakati. Hakuna siku inaisha bila kutangaza, bila kufungua kinywa chako, kwa sababu usipofanya hivyo, juu ya kuamka asubuhi tuko na shughuli nyingi mpaka jioni, unaweza kosa wakati wa kutangaza. Na matangazo ni muhimu sana. Haleluya! Si hata tukiamka asubuhi unafungulia redio, hata ukipika chai unataka kusikia matangazo ya leo iko aje, wametangaza nini. Nasi lazima hata ikiwa tunasikiza matangazo, nasi tutangaze yetu ya mbinguni. Haleluya! Tuseme hivi ndivyo siku ya leo nimetangaza huku, haya ndiyo matangazo ya hapa. Bwana asifiwe. Na matangazo mengine ukisikiza mtu akitangaza unaweza shindwa, huyu mama ako na vita na nani? Haleluya! Ama huyu mzee ako na vita na nani? Juu saa ingine unatangaza mambo mpaka saa ingine unajiuliza what was I declare? Haleluya! Ni vizuri kuwa tukitangaza, kwa sababu kila wakati, kila wakati, kila siku kuna kitu ambacho kitakuonyesha kwamba kumekauka na kumefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! So nataka tusome Ezekiel 37 tuone vile Bwana anataka tufanye tunapofungua midomo bila kunyamaza. Na inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikizeni neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu kuna mahali unaona mifupa mikavu, unaona hata for example hivyo tumeanza kusikia visa shuleni, huo ni mfupa mkavu. Ni kuonyesha, unataka kuonyesha watu, watoto wataka wako salama kweli? Watoto wakienda shule wako salama? Watoto wakitembea wako salama? Barabarani unakuta kuna vitu zinafanyika. Kwa hivyo unaona ni kama kuna kitu inataka kukausha maisha ya watu, na hiyo ndio tunaambiwa, je, hizi hali zinaweza badilika? Ndiyo, haleluya! Hizi hali zinaweza badilika, haleluya! Hayo magonjwa yanaweza kauka. Bwana asifiwe. Fedha zinaweza rudi tena, lakini zitarudi aje? Bwana akamwambia Ezekiel, aliambia ambia mifupa maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Bwana hata alieleza Ezekiel, ukitabiri utasema nini? Hautatabiri tu maneno, lazima utabiri maneno ya uhai. Haleluya! Na siku ya leo kuna mambo mengi sana imekauka kwenye maisha yetu, na Bwana anataka kutuambia kwamba it is time to prophesy katika jina la Yesu. It is time to prophesy to our children. It is time to prophesy even to our families. It is time to prophesy to our nation. Na tuseme ya kwamba nyinyi mifupa mikavu ambayo iko kwenye nchi yetu, Nayo. Haleluya! Roho wa Bwana alimtembeza ndani ya bonde. Si tuko na Roho wa Bwana? Si tumekuwa tukitembezwa ndani ya bonde? Tumetembezwa. Wakati ule unaona news, unaona ati kuna mzee amerepu mtoto. Hiyo ni mifupa mikavu, ni kuonyesha, umeonyeshwa na Roho. Lazima tuanze kufanya nini? Kutangaza na kukataa katika jina la Yesu, kwa sababu vita nyingi ambazo tunaona na macho hautazishinda tu. Haleluya! Na kuongea kusema kumeenda, utazishinda na kutangaza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Utazishinda na kutangaza. Na ninaponena hivi, najua kuna mahali unaona hiyo situation ni kama haiwezi badilika. Hata vile daktari amesema mimi nimefika mwisho, hata vile nimeambiwa na jirani yangu, ama vile umeambiwa na ndugu yako, unasikia what you have been fighting for, kwa sababu tunajua watu wengi siku hizi, jamii nyingi ziko na vita, jamii ziko na vita nyingi, vita zimejificha, lakini wakati mwingine inafika ni kama hakuna tumaini, imefika mwisho, hiyo ni right out, na ni hivyo na ni hivyo. Mungu anataka kuwe na Ezekiel katika jamii, mtu ambaye amejazwa na Roho, mtu yule anajua ya kwamba hata ikiwa hali imekauka sana, haleluya, hata ikiwa mifupa imeoza, kuna Mungu ambaye kupitia Roho wake nitatabiri na kazi yake ni kurejesha uhai. Haleluya! Yeye anataka tu nitabiri tu kulingana na neno lake, kazi ya kuleta uhai ni yake, lakini anangojea. Is there anybody in this family who is going to arise and say, "Dry bones, dry bones, come back to life in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus"? Hakuna kuangalia na macho, tutikwirorera na maitho rĩngĩ. Hilo jambo umesema utakuwa ukiangalia na macho, siku ya leo uambie Bwana, nijaze Roho wako tena, nataka niende nitabiri, nitatabiria hiyo title deed, nitatabiria hiyo shamba, nitatabiria huyo mtoto. Hata unaweza shika nguo zake usitabirie, useme akienda shule atapita mitihani in the mighty name of Jesus. Unaweza shika milango ya nyumba yako useme ya kwamba mauti haitaingia katika jina la Yesu. Unaweza ombea mifugo yako useme itazaa katika jina la Yesu. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Haleluya, usinyamaze. Rakashike mayanda, lazima utangaze. Bwana akamwambia Ezekiel, declare to the dry bones, rikashakataramazai rekemayantaramaganda, in the mighty name of Jesus. Hiyo mifupa itapata uhai katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Haleluya. Yeye ni Mungu na hawezi linganishwa. It is not time to cry to the government. It is not time to cry to the leaders. It is time to prophesy according to the word of the Lord. Ni wakati wa kutoa unabii, kutangazia mambo, kutangazia hali katika jina la Yesu, kwa sababu yeyote atakayelililia jina lake Bwana, huyo ndiye atapata wokovu, sio yule atalilia serikali. Haleluya! Because even the government will depend on the Lord. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo nataka niwahimize, hali yote imekulemea na hayo mambo umenyamazia, Mungu anatuambia na kutukumbusha tusinyamaze tena. Haleluya! Na ningetaka tutasimama kwa miguu yetu, uangalie kwenye maisha yako mahali umenyamaza. Siku ya leo tutakuwa na dakika hata ikiwa ni 20, tuombe Bwana, tutabirie mifupa, tutabirie watoto, tutabirie wazee, tutabirie wamama, tutabirie kazi ya mikono yetu, na tuseme haitakaukiwa tena katika jina la Yesu. Tutabirie Gachie, oh, in the name of Jesus. Rakashika taraba, roho yote ambayo inaangamiza vijana siku ya leo tunasema orikashaka, hatutanyamaza tena katika jina la Yesu. Oh, Rikezeketarababa. In the name of Jesus Christ. Oh mayataribashada. Oh mayataribashada. Ni siku ya wokovu wetu, ni siku ya uhai wetu, ni siku ya kuinuliwa kwetu katika jina la Yesu. Bora tu usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. In the mighty name of Jesus. Wakataribashandaraba. Tangazia biashara yako, tangazia miguu yako, tangazia mikono yako, haitakaukiwa tena. In the mighty name of Jesus. Makatariba shandaraba rikoze ketariba bashada rikeze ketariba ganda. Destiny stealers, we declare today, rimakatorokoda, kuna roho ambayo inaiba hatima ya watoto. Siku ya leo tunainyamazisha katika jina la Yesu. Makatariba shandaraba rikoza katarimazai, hiyo roho chafu, hiyo roho chafu tunaikataa, tunaivunja katika jina la Yesu, na tunatangaza uhai, uhai wa hatima, uhai wa destiny in the mighty name of Jesus. Oh makatariba bashada rakazeke mayanda rikosheke taraba rikazikatoria maganda in the mighty name of Jesus. Rora gwaku mũciĩ, angalia nyumba yako, ni wapi kuna mfupa mkavu? Ni wapi hapo? Ambia Bwana natabiri kulingana na neno lako. Let there be life, let there be life, let there be life in the name of Jesus. Oh makatari babashada reke makatori babazai rakazeke mazina. Aliambia Ezekiel, tabiri, tabiri, tabiria hiyo mifupa katika jina lake Bwana. Makatariba shandaraba reke mayantori mazina rakozeke maganda. Hilo jambo ulikuwa umesema sasa wacha ikae, siku ya leo inua tena na uambie Bwana, let there be life in the mighty name of Jesus. Makatariba shandarababa reke makatori maganda in the mighty name of Jesus. Hata wale watoto mko hapa, omba Bwana, tuambie Bwana, nitapita mitihani. That is a declaration. Nitafaulu kwa masomo. That is a declaration. Sitagojekea shule. That is a declaration. In the mighty name of Jesus. Sitafukuzwa shule. That is a declaration. Wazazi wangu hawataachana. That is a declaration. Wakatariba shandarababa reke makatori babazai reke mayataramaganda in the mighty name of Jesus. Oh my Father, ribashada oh rimazikataraba reke mayatori maganda, hatutakufa bali tutaishi tuweze kutangaza in the mighty name of Jesus. Hatutalazwa hospitali. Oh my Father, ribashandarabazai, mifupa yetu haitavunjika katika jina la Yesu. Rikasheketaramaganda, uwe na ujasiri, uwe na ujasiri wa mama na wazee, tuwe na ujasiri wa kutangaza mambo in the mighty name of Jesus. Tunataka uhai, tunataka uhai kwa jamii zetu, kwa kazi zetu, tunaomba uhai, tunatangaza uhai in the mighty name of Jesus. Makatariba bashanda rakayaterekeke mazai. Yes, in the mighty name of Jesus. Ni kuamini yale unatangaza. Hilo jambo ulikuwa unaona ni ngumu mpaka ukasema nimeachana nalo. Siku ya leo, that was a dry bone, but today in the name of Jesus, let it receive life, life in abundance in the name of Jesus Christ. Oh, makataribashada, labda ulikuwa mgonjwa ukasema sasa hata hizo dawa nimeacha, sasa nimekaa. Oh, today we declare that is a dry bone. Siku ya leo pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako. Yesu ni dawa, Yesu ni dawa, Yesu ni dawa. Rikashakatarababa. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Makatariba shandarabazina.
Nchi yetu, nataka tufanye hii tangazo in the mighty name of Jesus. Makatoriko ya ndaraba rekebashataramazina. The dragon of corruption, it is a dry bone. The dragon of corruption, it is a dry bone, and today we declare it is going to fall, it is going to fall in the mighty name of Jesus. The Lord is able. Ndũkeyũrie kũngĩkĩka atĩa, Ngai nĩahotaga. Rikashatarabazina rekemayantarabakanda in the mighty name of Jesus. Oh my Father, slay the dragon, slay the dragon for us in the mighty name of Jesus. Makataribashanda rekemayantorimaganda in the mighty name of Jesus. Oh my Father, my God, we pray in the name of Jesus. Oh makataribashanda, Mungu asaidie nchi yetu, Mungu ainue nchi yetu, Mungu akumbuke mchanga wa nchi yetu in the name of Jesus. Makatariba shandaraba rekemayantorimaganda, tunaangusha maagano yote ya kishetani katika jina la Yesu, na tunainua madhabahu ya damu ya Yesu Kristo itawale na inene katika jina la Bwana. Mungu Baba, asante kwa nchi yetu, iko mikononi mwako, iko mikononi mwako. Shukuru Bwana katika jina la Yesu. Ambia Bwana Yesu, nitaanza kuona uhai, naenda kuona uhai kwa watoto, kwa wazee, kwa wamama, kwa biashara. Tunaanza kuona uhai katika jina la Yesu. We will not remain silent. Hatutanyamaza. Hata ukienda kwa nyumba, ukisikia wazo ambalo ni la kushindwa, oh, shout and declare in the mighty name of Jesus. Makatariba shandaraba, kwa sababu mdomo ambao umenyamazishwa, hiyo ni hatima ambayo imeuawa. Oh, makatariba shanda, in the mighty name of Jesus. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tuinue mikono yetu tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo, na tumetangaza Mungu hawezi akashindwa. Tukifungua vinywa vyetu tukitangaza mambo, when we make a decree, when we make a declaration, it will be established according to the word of the Lord. Milima yote ambayo tutaamuru ing'oke na tumeiamuru imeng'oka katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu Baba, tunasema asanti kwa sababu ya vile umetuleta kwa nyumba yako na umetukumbusha ya kwamba tusinyamaze, tusiangalie mambo tuna macho tunyamaze, lakini umetupatia Roho wako tuweze kutangaza mambo, tuweze kunena mambo, na ukiwa juu mbinguni utayatenda kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kila tangazo ambalo tumetangaza mbele yako, tunaamini pamoja imetendeka katika jina la Yesu. Mahali kulikuwa kukavu, Mungu wangu, tunaomba ya kwamba kuna maji itachipuka sasa, ilete uhai kwenye maisha ya wazee, kwenye maisha ya wamama, kwenye maisha ya watoto na kwenye maisha ya nchi yetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa rehema na neema zako, wewe ni Mungu milele. Pia Bwana, tunaombea mtumishi wako Pastor Macharia, Apostle Mbuthia na timu yote ambayo Bwana itatoka Uganda. Jehova, tunaomba ya kwamba uwafikishe salama, uwapatie malaika wako Bwana, awazingire, awaongoze na wafikishe salama katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Tupigie Bwana makofi, haleluya. Tupigie Bwana makofi mazuri ya ushindi, haleluya. What a mighty God. Declare you are not going to die in the name of Jesus. Jitangazie tu juu ninatoka kwa nyumba ya Bwana, siendi kukufa, siendi kulala hospitali, siendi kuchomeka, siendi kupigwa na radi, siendi kupigwa na stima, siendi kulala hospitali, sitavunjika.
Ni salama wakiwa nyumbani, wakiwa shuleni, it is well with them. My Father, give them an angel to take charge over them. Let your kingdom surround them. Let your kingdom fight for them in the mighty name of Jesus. Hallelujah. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen.